Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejindani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani tumeshuhudia vitendo vingi ambavyo vimehappen katika mchezo wa jana, ni Young African dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo wa ligi ya Vodacom Tanzania. Kwa vile vitendo ambavyo vimefanywa na mlinda mlango wa klabu ya Yanga namba 1 Metacha Mnata, lakini pia mchezaji ambaye bado pia ni mlinda mlango namba 2 wa timu ya taifa Tanzania, nikimaanisha Taifa Stars. Kile kitendo cha kuwanyoshea kidole cha kati au kuwatusi mashabiki wa Young African mara baada ya kumzomea wakidai kwamba ameonyesha uwezo mdogo sana katika mchezo wa jana, kuruhusu magoli mepesi mawili, yani alicheza chini ya kiwango, hususan wakihusisha bao la pili ambalo alifungwa na Ruvu Shooting. Mara baada ya yeye kuwatusi mashabiki wa Yanga, lakini pia na vile vitendo ambavyo viliendelea wakati mchezo unamalizika, basi moja kwa moja Metacha Mnata ameomba radhi mashabiki na taasisi zote ambazo zinasimamia soka la Tanzania, lakini pia na Watanzania wote ambao walifuatilia soka la jana kupitia runinga, lakini pia na wale ambao walikuwa uwanjani ambao walilipia viingilio ili kuweza kutazama mchezo huo moja kwa moja. Ameomba samahani kwa kile ambacho alikitenda, huku akitaja kuwa ni kitendo ambacho sio cha kiungwana, so anaomba radhi. Nitaomba nisome ujumbe ambao ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameposti picha yake kama inavyoonekana hapo, na chini ameweka ujumbe kwa kusema hivi: kwa niaba ya familia yangu, management yangu na mimi mwenyewe, napenda kuchukua fursa hii kuomba msamaha kwa viongozi wa klabu yangu ya Yanga Sports Club, wachezaji wenzangu na benchi la ufundi, mashabiki wa klabu ya Yanga na mamlaka za soka nchini na wadau wote wa soka ambao wamekwazika kwa kitendo nilichokifanya jana. Nakiri hakikuwa kitendo cha kiungwana, hivyo najutia makosa niliyoyafanya. Mimi kama mchezaji wa Yanga na timu ya taifa napaswa kuwa mfano mzuri siku zote mbele za watoto na wanaotamani kuwa kama mimi na watu wote ambao aidha walikuwepo kiwanjani au walioona mechi kupitia television majumbani kwao. Natambua mchango na umuhimu wa mashabiki kwangu binafsi na kwa klabu, hivyo kitendo kile hakikupaswa kutokea. Natanguliza shukrani, anaweka emoji ya kuomba, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Huo ndio ujumbe wa Metacha Mnata, golikipa namba 1 wa klabu ya Yanga, lakini pia golikipa namba 2 wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, akiomba samahani kwa kitendo alichokifanya jana mara baada ya mchezo wa Ruvu Shooting na Yanga, ambapo Yanga walibuka na ushindi wa magoli 3-2. Tukiangalia mashabiki walianza kumzomea na wengine wakimrusha chupa wakidai kwamba amecheza chini ya kiwango, kitu ambacho kilipelekea Ruvu Shooting kujipatia mabao mawili. Yaani wengi hawakuwa na imani na yale matokeo hadi kufikia dakika 90 ndipo waliamini kuwa wamepata point 3, ni kwa sababu ya yale magoli ambayo wao wanadai kwamba ni mepesi sana kwa kiwango alichonacho, hakustahili kufungwa magoli yale. Lakini kwa kitendo alichokifanya kuonyoshea kidole cha kati, kitu ambacho watu wengi wamekitafsiri kama ambavyo wametafsiri, sasa ameomba samahani. Sasa swali nalirudisha upande wenu, je, mnakubali kumsamehe mara baada ya kuomba samahani? Japo tunafahamu kwamba mtu akiomba samahani msamehe. Nyie mko tayari kumsamehe Metacha Mnata? Share maoni yako kwenye comment in comment section. See you next. Bye bye.